Kwa Sofia, mimi ukiniruhusu niwe karibu yako, sawa? Yaani ukiniruhusu mimi niwe karibu yako, kwanza hutajutia nafasi ya kuwa na mimi. Kwa sababu jambo la kwanza nataka nilifanye kwako wewe. Nataka kwanza nikutafutie duka kubwa la kisasa. Yaani linakuwa lina nguo mpaka zinaanguka.
Mwongo.
Umeona? Umeona? Na cha pili, mimi ninachofikiria Sofia, kwa sababu kwanza wewe ni mwanamke ambaye jinsi ulivyo nitakuwa usikose hela mkononi kama milioni 5 wewe unazishika zio za kwako tu.
Mwe. Mbona mwongo sana wewe?
Kwa hiyo kwa mfano, unajua kwa mfano, unaona? Na inabidi kwanza wewe jinsi ulivyo Sofia, wewe kwanza wewe. Inabidi wewe wanawake uwe wake tofauti kabisa. Alafu lazima nifanye wewe familia yako yote fly. Unaelewa vizuri?
Usikubali dadangu, huyo mwongo. Hey, mwongo usikubali.
Unajua katika hii dunia kuna watu wanakuwa wanafuatia maisha ya watu. Wanataka kuzuia ile bahati ambayo ndio uipate wewe. Kwa unachokifikiria mimi ni kitu hichi kimoja. Yaani wewe mimi na wewe hatuwezi tukakaa hapa. Tunakwenda Dubai.
Mwe. Kuna watu waongo dunia hii.
Mbona sikuelewi?
Mimi tena.
Umepotezea muda. Unaongea kitu ambacho hauna uhakika nacho.
Mimi sina uhakika nacho nachokiongea.
Haupo serious. Hebu achana na mimi, unipotezea muda.
Lakini Sofia.
Naomba unielewe dadangu, yani sio nisemeje, yani wewe jamani muongo ni muongo dadangu. Yaani mniamini mimi. Si unakumbuka hata kipindi cha nyuma alitugombanisha hivyo hivyo. Nakuomba dadangu, nakuomba. Nashukuru sana kwa kunielewa. Sawa sawa dadangu. Haya.
Sofia.